Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Njia ijapoparuza kwa miiba na fujo, ulitangulia mbele nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapokuta taabu na majaribu kote, nakumbuka shida yako, nami nitaandama. Nitakuandama kote na kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Nijapoona ukiwa na mateso makali, wewe uliyatikisa, nami nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama. Ijapo wanipeleka vilindini mwa giza, wewe uliyatikisa, nami nitaandama. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama.
Kusudi la kunena nasi kupitia mafungu haya ya Waefeso 5 mstari wa 15. Lakini kabla ya hapo tuseme kidogo mwito wa kambi 2021 hapa Mgwashi. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni pamoja na Yesu nitakwenda zaidi ya kawaida. Labda niseme kidogo juu ya hii. Ni pamoja na Yesu, yaani tunapoamua kuwa pamoja, kila mmoja akaamua kuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale ambapo unapoamua kuwa pamoja na Mwokozi ndipo ambapo utaweza kwenda zaidi ya kawaida. Halo? Ni pale ambapo utakapofanya maamuzi ya dhati ya kutembea pamoja na Yesu katika hali zote na uaminifu kabisa katika nyanja na njia zote, ndipo ambapo utaweza kwenda zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kifupi kabisa ni pale ambapo tutaamua kuwa pamoja na Yesu ndipo ambapo tutaweza kuwa washindi dhidi ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo umeenda zaidi ya kawaida. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaanza kuita na nitaita mara ya tatu. Mara ya tatu tutasimama na kusema nitakwenda zaidi ya kawaida. Pamoja na Yesu nitakwenda zaidi ya kawaida. Makambi Mgwashi mwaka 2021.
Nguvu zaidi, kwa maana naamini nyie wote hapa mmeamua kwenda na Yesu zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya pili, Makambi Mgwashi mwaka 2021. Mara ya tatu tutasimama sasa. Makambi Mgwashi mwaka 2021. Nitakwenda zaidi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kusudi la kwenda zaidi ya kawaida. Masomo yameendelea kutolewa. Bwana anazidi kunena nasi, na mchana huu ana kusudi la kunena nasi tena. Niwakaribishe tupate kutafakari neno lake. Waefeso 5 mstari wa 15 tutatafakari hapo kwa leo. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda au mnavyoenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Tuombe. Baba yetu mwema, libarikiwe na litukuzwe jina lako takatifu. Wasaa huu tena tunahitaji kuisikia sauti yako. Nena nasi Bwana, nena nasi na nitumie mtumwa wako vile upendavyo, hata utuandae kwa ajili ya kuona uso wako, maana ukaribu. Mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Amina. Amina. Paulo katika kitabu cha Efeso 5 anaanza, ukianza kusoma sura ya kwanza mstari wa kwanza, anaanza kwa kueleza ya kwamba ninyi ni akina nani basi, kwamba ninyi ni watoto wapendwa wa Mungu, na inapaswa tujichukulie hivyo, kwa sababu jana tumeangalia kwa sehemu fulani, na namshukuru Mungu amezidi kulisisitiza hili somo kupitia watumishi wake mahali hapa, kutuonyesha ya kwamba sisi tumeokolewa kwa neema, kwa upendo wa ajabu wa Mungu. Ni pendo la ajabu. Pastor Temba amezidi kulisisitiza, Mwinjilisti Ezekiel amezidi kulisisitiza, Pastor Panga amezidi kulisisitiza. Tunaokolewa kwa upendo wa ajabu. Na unajua ni kwa nini ni lazima tuelewe kwamba tumeokolewa kwa upendo wa ajabu? Ni kwa sababu moja tu. Moja, Mungu ni pendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni pendo. Na sasa huwezi kulazimisha mtu akupende. Na katika upendo kuna uhuru wa kuchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana sasa, ili kuamsha shauku ya sisi kumwabudu katika uzuri na utakatifu wote, ametuonyesha na kutudhihirishia ya kwamba yeye ni pendo kwa msalaba wa Kalvari. Yaani kusudi lote la msalaba wa Kalvari na Kristo kuja duniani na kutuonyesha jinsi ya kuishi ni ili aamshe shauku ya upendo kwetu kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye tusiende kumwabudu kwa sababu eti tunaogopa jehanamu ya moto. Hapana, hiyo sio kusudi la Mungu. Mungu hataki hilo. Eti tunaogopa tutaunguzwa. Hapana, hataki hivyo. Au tuamue kumwabudu eti kwa sababu tunataka kutembea kwenye barabara za vioo, za dhahabu. Tunataka kula vinono, rojo rojo mbinguni. Hapana, hiyo sio sababu. Yaani hiyo ni sawa na mtu ambaye anaipenda zawadi kuliko kumpenda mtoa zawadi, si ndio? Ambayo ni mbaya. Mungu anataka tumwabudu kwa sababu tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tufikie hatua kama vijana watatu ambao waliamua kutokutii amri ya mfalme hata kama wataingizwa katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Tufikie hatua ya kutokuamua, kuacha, samahani, kutokumwasi Mungu. Tuwafikie hatua ya kutokumwasi Mungu.
Eti kwa sababu tumeingia katika shida kama alivyoingia Ayubu, tufikie hatua ya kwa gharama yoyote kuamua. Ikiwa yuko mmoja anayesema mimi nikiangalia mwenendo wangu nimefanya na ninaona Roho wa Mungu anisadikisha ya kwamba ni kwa ubatizo ndipo ninaweza nikarejea. Rafiki, sogea mbele.
Kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana napenda kuandama.
Pastor Mavura, nikuombe hapa mbele. Bwana akubariki sana dada yangu. Bwana awabariki sana.